Kwa nafasi yako sasa kama mkurugenzi PPPC,
Ndio.
Tunaweza kujitapa kabisa kwamba Tanzania tupo katika nafasi ya ushindani, tupo katika nafasi ya kupimana misuli na mataifa mengine kwa hivi sasa, kwa status yetu?
Kabisa. Si kwa mfano kwamba sasa hivi sisi ni taifa ambalo linazalisha umeme mwingi kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki. Sawa. Sasa hivi tunajipanga kuuzia Zambia umeme. Kuuzia Zambia umeme. Sawa. Tunajenga mtandao wa reli ambao utakwenda kuunganisha mpaka DRC. Tunaachaje kusema kwamba sisi ni giant? Reli hii ya TAZARA hii ambayo asilimia 70 ni Tanzania. Inakwenda kujengwa na tayari ishasainiwa mkataba wa zaidi ya trilioni 3, $1.4 billion. Unasemaje kwamba hii ni nchi ya kinyonge? Hii sio nchi ya kinyonge. Na chini ya awamu ya sita kama nilivyosema, ukiachilia mbali hii miradi ya umeme ambayo tumefanikiwa mpaka hapo, na reli inajengwa vipande vipande, inajengwa kila kona, inachambuliwa kila kona. Lakini ahadi ya kujenga reli zaidi ya kutoka bandari ya Mtwara iende mpaka huko Arusha, iende mpaka huko Musoma, unaona kabisa ni uamuzi mkubwa na wa kimapinduzi. Ahadi ya kujenga reli ya Mtwara Mbamba Bay zaidi ya kilomita 1000 inafufua uchumi wote ule wa kusini kwa makaa yake ya mawe, kwa chuma chake na kwa korosho na mazao mengine ambayo yapo kusini. Ile kusini peke yake tu ile ni nchi ambayo yani ni dude kubwa ambalo hii reli inakwenda kuamsha hii dude kubwa ambalo lilikuwa limelala. Kwa hiyo ukisema kwamba Tanzania future yake ya kiuchumi, naona a bright future. Naona Tanzania ikienda kuwa taifa kubwa zaidi na mpaka hapa ilipofika, pamoja na changamoto zote, sio taifa la kinyonge. Na ndio maana hata kwenye mgogoro mkubwa wa kiuchumi uliotokea na kusababishwa na tatizo la UVIKO-19, nchi nyingi za dunia kuanzia Ulaya, Asia na Afrika zilitetereka, lakini Tanzania ikatajwa miongoni mwa nchi chache duniani ambazo zilihimili mtikisiko ule ukilinganisha na nchi zingine.